Ibana, taarifa za ndoa kati ya Fei pamoja na Amos zimekuwa ni taarifa mbaya kwa baadhi ya watu katika tamthilia hii pendwa kabisa ya Kristo. Na hapa tunaona imekuwa ni kutokana na kushinikizwa na huyu Bi Alia, ambapo alimwambia Fei ya kwamba kama hatakubali kuoana na Amos, basi zile taarifa ambazo zilikuwa ni za dada yake Fei za kuhusu ujauzito feki, basi atazifikishiwa baba yao, na kama angezifikishiwa taarifa hizo basi angepata shinikizo kwa sababu alikuwa ana tatizo la moyo. Sasa mwisho wa siku, kabla ya chochote kufanyika, Noah Jawad ilibidi amtafute Fei na kwenda kuongea naye kwa kina sana kuhusiana na lile jambo, lakini alimuomba kitu kimoja. Akamwambia, naomba usikubali kufunga ndoa hii, ila mimi niko tayari hata kuondoka na kwenda mbali kabisa na hapa, ili tukaishi vizuri na tukiwa na furaha sana. Na kitu kile Fei alikiweka moyoni, pamoja na kwamba hakujibu jibu lile kwa wakati ule, lakini ndicho ambacho kilikuwa kimeonekana hivyo. Na baada ya hapo tunaona Fei alikutana na Alia na alimwahidi ya kwamba anakwenda kuwa mwanamitindo bora sana na mwenye ushawishi mkubwa hata mara 100 zaidi ya Alia. Lakini Alia alimwangalia kwa dharau, kwa kuwa ni kawaida yake na ni mtu mwenye dharau sana, akaamini hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea. Na baada ya muda basi Alia alimuona mfanyakazi wake na akamwambia, mwambie Dr. Jawad niko hapa ninamsubiria kwa ajili ya kwenda kwenye ile harusi ya Fei pamoja na Amos. Ulikuwa ni mpango wa Alia ili ahakikishe anaharibu kila kitu na maisha ya wawili hawa yaende kuharibika moja kwa moja. Lakini baada ya kufika pale aliambia Dr. Jawad hayuko na amekwisha kuacha kazi, ameenda zake kuishi New York. Sasa jambo hilo lilimshtua sana, lakini ndo tayari ambacho alikuwa amekisikia. Huku upande wa Iba, baada ya kwenda kusingizia kwamba Amos amembaka, alikuwa amekwenda kufungua kesi mahakamani, lakini baada ya kupata taarifa ya kwamba ndoa imeahirishwa, basi ilibidi aongee ukweli, akasema hakuna chochote ambacho Amos alinifanyia kibaya. Kitu hicho kikawa kimetokea kwa mfumo huo. Kwa upande wa baba yake Fei, yeye anapokea taarifa ya kwamba ndoa haijafungwa, ila akaambiwa kuna jambo moja ambalo limekwenda kutokea ambalo naona wameamua jambo sahihi sana. Alikuwa anataka kujua ni jambo gani, na jambo ni kwamba Fei pamoja na Jawad wameondoka kabisa katika nchi hiyo. Kwa upande wa Jawad pamoja na Fei, huku tunaona wanakutana airport na wanafuraha sana, wanaamua kupanda ndege na kuondoka kabisa katika nchi hiyo, waende wakaishi kwa amani pamoja huku wakiwa wanapendana sana.